Naitwa Rabi John Paul Simon. Ni rabi, marabi Tanzania tuko wawili tu. Unaona rais umenipa microphone, wote wanaangalia hii kofia tu. Yaani hawaangalii kingine, kofia. Wanajiuliza hii kofia gani? Sema amen. Maana yake ni kwamba hii sio kofia zile ambazo tukienda Israel tunapewa kwenda kuomba kwenye ukuta. Hii kofia ni watu ambao wamequalify kuwa walimu wa sheria za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nimequalify toka mwaka jana, kwa hiyo mimi ni rabi. Kwa hiyo ninaposimama hapa, ufalme wa Mungu uko hapa, Israeli iko hapa. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka Israel. Shalom. Shalom, shalom. Come on, shalom. Kwa hiyo hapa nilipo na nimshukuru kwanza Mungu kwa ajili yenu. Naona kanisa linaendelea vizuri na ufalme wa Mungu unajengwa. Mungu ambariki sana mtumishi wake Dr. Apostle Peter Nyaga na Mama Nyaga. Mungu abariki sana kwa kuifanya kazi ya Mungu iendelee kuwa na heshima. Wapeni makofi makubwa hao watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo nataka tu niongee mambo machache. Mambo machache. Naomba tukae kidogo. Mambo machache tu kwa dakika hizi chache ambazo Mheshimiwa Rais umenipa. Kwa sababu mambo ya protokali yameshapita, naomba tu fungua Biblia yako katika Kutoka 8:23. Kutoka 8:23. Hapo ndipo kuna salamu za kinabii. Kutoka 8:23. Hapo ndipo kuna salamu za kinabii. Kutoka 8:23, maandiko yanasema hivyo: nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Umeshafika? Kama una Biblia naomba tusome wote, tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Come on. Hebu angalia hilo andiko. Nataka kila mmoja, nataka iwe memory verse. Iingie kwenye akili yako, iingie kwenye akili yako. Kama una jirani karibu yako, naomba umwambie maneno haya. Hebu shika bega lake alafu msomee aya hii. 1, 2, 3. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa lini? Watu wa RGC hawajanielewa. Watoto wa RGC hawajanielewa. Simama, simama, simama. Nataka iwe memory verse. Naomba simama, mgeukie jirani yako. Nataka umsomee maandiko haya yamuingie kwamba kuna kitu leo ambacho kimezaliwa wakati ambao Mtume Dr. Peter Nyaga nilipokuwa naingia nilisikia anakemea mapepo, nilisikia sauti hii inaingia kwa nguvu ndani ya moyo wangu kwamba kuna watu leo wanawekewa mipaka, mipaka. Sema amen. Sema amina. Watu wa RGC tuko pamoja? Tuko pamoja? Mgeukie aliyeko kushoto kwako au kulia kwako, mwambie haya maneno. 1, 2, 3.
Hapana, mnaongea kama wagonjwa. Nataka ongee kwa bidii. Ongea kwa bidii kama rais anavyoongea, anaongea kwa bidii. Sasa naongea kwa bidii. 1, 2, 3. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa lini? Italetwa lini? Mwambie mwenzako ishara hii inaletwa kuanzia kesho Jumatatu. Mwambie tena. Mwambie kwa sauti. Mwambie kwa sauti kubwa. Sikiliza, maandiko yanasema kuna ishara ambayo inaanza kesho. Yaani utakapoamka kesho, ishara hii inaanza kesho, ya kwamba kwa maombi ya leo na kwa kile ambacho sauti ya unabii inaletwa kwako leo, kinatengeneza mstari katikati yako na kile ambacho ni kinachorutubisha mateso yako. Kuna watu ambao mko hapa, umeomba na ukaomba na ukafunga ili kisukari kiondoke, hakijaondoka miaka na miaka. Sasa maandiko yanasema Mungu kupitia manabii wake anaenda kuchora mpaka. Hebu sema mpaka. Are you getting me? Hebu sema mpaka. Hebu sema kwa sauti mpaka. Unajua tunaposema mpaka, maana yake ni kwamba huo ndio unakuwa ni mwisho wa mateso yako, ndio unakuwa ni mwisho wa struggle zako, unakuwa ni mwisho wa chochote kinachokufuatilia kuanzia leo. Am I preaching here? Kuna watu mko hapa, mateso yamewaandama na kuwaandama katika kiwango ambacho kila ukipiga magoti shetani anakuhubiria na kuambia bado mpaka huo huwezi kuvuka. Nimekuja kwako kama rabi, nimekuja kutabiri ya kwamba mpaka wowote uliowekwa mbele yako leo, mpaka huo unawekwa rasmi ya kwamba hakuna ugonjwa utakaovuka hapo leo kwa jina la Yesu. Sema fire! Haleluya! Leo kuna mpaka unachorwa. Nasema kuna mpaka unachorwa. Nasema kuna mpaka unachorwa. Mpaka wa finance, wa uchumi. Leo ile roho ya umaskini inayokufuatilia kwamba kila unachokifanya hakiwezi kutiki, leo mpaka unachorwa mbele yako. Umaskini ukae upande huo na utajiri ukae upande wako kwa jina la Yesu. Hivi kuna watu wako hapa wanaelewa nachoongea? Halo? Halo? Umekuwa ni mtu ambaye ndoa kwako unaisikia kwa wengine, ndoa ya amani. Leo mpaka unachorwa. Migogoro leo iishie hapo hapo upande huo wa pili. Wewe unapotoka juu ya madhabahu ya kinabii unaondoka na kitu kimoja, ya kwamba leo kuna damu ya Yesu imechora mpaka mbele yako, ili kwamba chochote ambacho kilikutesa kabla hakitakutesa tena. Piga kelele, sema ndio. Mgeukie mwenzako mwambie mipaka inachorwa leo. Mjasema, hebu changamka wewe uliyekaa, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Nataka kuona unafanya ishara, maana Biblia inasema ishara hiyo inaanza kesho. Kuna watu hawajanielewa, watu wale hawajasema hawajaelewa. Biblia inasema ishara inaanza kesho. Alo, hawajasema wiki ijayo,
Kama imelazwa. Haleluya. Sema amina, shetani achanganyikiwe. Haleluya. Sema amina, adui yako ahame Dar es Salaam. Sema haleluya. Wanaosema amina hawatalazwa milele. Sema amina. Wanaosema amina hawatawahi gongwa na gari wala bodaboda. Sema amina. Wanaosema amina hawatawahi ongezwa damu wala kuwekwa drip. Sema amina. Wanaosema amina uwete hautaonekana kwao wala kwa watoto wao. Sema amina. Zunguka, sema amina. Haleluya. Hebu shika kiuno chako hapa, shika hapa hivi. Mwambie jirani yako, watu wakikujua sana. Mwambie watu wakikufahamu sana. Watu wakikujua mno, haitakiwi. Mwambie mtu haitakiwi. Mwambie hata wewe unifahamu kwa kiasi. Kabla sijaongeza alichokiongea Rabi, kama kuna watu walikupiga picha wakakosea, kama kuna watu walipiga picha shape yako wakakosea, leo Yesu atakupiga picha mwenyewe ndani ya RGC. Mikono yako ni kama inasuasua, sijakuelewa hapa. Walikupiga picha wakaona hautaolewa, walikupiga picha wakaona umefulia, walikupiga picha wakaona hauna shepu, huna mbele wala nyuma. Leo Yesu Kristo wa Nazareti atakupiga picha, na ile atakayokupiga haitakuwa na kulinganishwa na nyingine. Watu wa RGC, pokea. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Leo leo. Piga kelele, sema leo leo. Nione ishara. Nione ishara. Nikitoka RGC, nitoke na ishara. Sema ishara. Sema ishara. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Gonga jirani yako bega, mwambie ishara inaanza kesho. Mtandike mwingine bega, mwambie ishara inaanza kesho. Naomba ukae kwa dakika moja. Kaa kwa dakika moja. Hebu sema mipaka. Ongea kama mtu ambaye umekula na una akiba. Sema mipaka. Sema kwa nguvu, mipaka. Kuna watu ambao wanakimbizana na wewe. Ukivuka wanavuka. Ukianza wanalianza. Ukijaribu wanajaribu. Nakwambia kesho kuna ishara. Watawekewa mipaka, watavuka hapo. Wanaoshangilia itokee kwao. Wanaoshangilia itokee kwao. Wanaoshangilia itokee kwao. Wanaoshangilia itokee kwao. Ya. Hebu sema mipaka. Sema mipaka. Kuna kitu ambacho kinazuia kwenu watu waendelee. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kuna kitu ambacho kinazuia usiolewe. Kuna roho inazuia usipate mwezi wako. Haiwezekani. Shepu unayo. Kutembea unatembea vizuri. Miguu unayo kama chupa ya bia. Lakini mchumba hatokei. Hiyo Yako nini mbaya? Muulize mbona huna hela? Hey, nitingizie mtu mbona huna hela? Muulize nini mbaya? Muulize walikuwekea mipaka nini?
Amezungumza Labi aliyetangulia akasema kwamba mipaka hiyo kutakuwa na mipaka. Ukiona Mungu anasema ataweka mipaka, ina maana amechungulia akaona vile ulivyowekewa mipaka. Ni kweli unatamani kukaa hata vyumba viwili, lakini unajikuta unabanana chumba kimoja, TV pale pale,
Kitanda pale pale, jiko pa mtu mmoja sema nakataa. Mbona unaongea kinyonge? Sema nakataa. Simama, sema nakataa. Fanya mikono hivi, sema nakataa. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Unaweza ukawekewa mipaka, unaweza ukawekewa mipaka hata usiwe na simu ya touch. Mwaka hadi mwaka una simu ya touch. Yaani watu wamekuwekea mipaka. Anasema kwamba Mungu
Naye ataweka mipaka, na hii ishara itaanza kesho. Waliokuwekea mipaka, waliokuwekea mipaka, waliokuwekea mipaka, wewe unavuka mipaka yao, alafu wanawekewa mipaka. Unavuka mipaka waliokuwekea, alafu wao wanawekewa mipaka. Unavuka mipaka waliokuwekea, alafu wao wanawekewa mipaka. Ninayo taarifa njema nikwambie, wengine wakikosa hela hautakosa hela, wengine wakifulia hautafulia wewe, wengine wakiishiwa hautaishiwa wewe, wengine wakichoka hautachoka wewe. Inua mkono, sema mipaka. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Kuna watu ambao unacheka nao, lakini kumbe ni wabaya wako. Kikulacho kumbe kinguoni. Unaweza ukapigia mtu smaili ukacheka naye, kumbe huyo sio wa kucheka naye,
Anastahili awekewe mipaka. Kama unafanya kazi idara yoyote, uwe mwalimu, uwe mfanyabiashara, kesho naweka mipaka katikati yako na maadui zako. Wanaoshangilia na chochea, wanaofurahia na kandamiza, wanaoshangilia naweka tanuru. Watu 15 waseme fire.
Kuna kitu unapaswa kuelewa. Uulize jirani yako, wewe ni nani? Muulize wewe nani? Muulize wewe nani? Mwambie jitambulishe fast au nikuwekee mipaka. Yaani mtu anacheka na wewe, kumbe anataka mkeo. Baba, kweli uongo? Imenoga ijanoga?
Nipe. Yaani mtu anacheka na wewe, kumbe anataka mke wako, kumbe anataka mume wako, kumbe anataka Ndoa yako, ishara hii inaanza kesho. Wawekewe mipaka RGC, wawekewe mipaka RGC, wawekewe mipaka RGC. Yeyote ambaye anatafuta kuaibika kwako, jina lake litangulie mochwari. Makofi mpaka zako talamayanda. Yeyote ambaye anatafuta kifo chako, jina lake litangulie mochwari. Watu 15 sema fire.
Yeyote anayekuwinda, yeyote ambaye anayewinda nyayo zako, yeyote anayewinda nyota yako, ikifika kesho saa 12 jina lake litangulie
Mochwari. Amina yako imechelewa. Amina yako imechelewa. Watu watatu napandisha, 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 napandisha. Toka. Apozi gadaboyanda. Rikriakaseketa mipaka. Wawekewe mipaka wasiwekewe. Wawekewe mipaka wasiwekewe. Wanafiki wawekewe mipaka wasiwekewe. Wachawi wawekewe mipaka wasiwekewe. Adui yako awekewe mipaka au asiwekewe. Anayenyemelea ndoa yako awekewe mipaka au asiwekewe. Anayetaka upoteze ajira awekewe mipaka au asiwekewe. Sema mipaka. Sema kwa nguvu mipaka. Sema kwa pawa mipaka.
Baada ya kuweka mipaka leo, kuna watu ambao hawaonekanagi kwa sababu kuna mtu alivuka mbele yako akaenda akakuharibia. Yaani alivuka kukuharibia, akatangulia kuongea ubaya wako. Ukifika unakuta kwamba CV yako yote iliharibiwa, maana kuna mtu alivuka kwenda kukuharibia.
Leo mpaka utakaowekwa, mpaka siku Yesu atakaporudi, hakuna atakaye kuharibia. Hakuna atakaye kuharibia. Hakuna atakaye kuharibia. Hakuna atakaye haribu ndoa yako. Wamama 15 mko hapa, sema fire. Sema fire ya.
Yaani leo ndiyo siku ya kuachana na wanafiki wote. Leo unafaa uingie kwenye simu yako, uingie kwenye message, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Yeyote ambaye ni kisirani,
Weka mipaka. Weka mipaka, weka mipaka. Nasema weka mipaka. Haunielewi, nasema weka mipaka. Nasema weka mipaka. Awe bibi yako na ni mchawi, naweka mipaka hata kuona. Awe mjomba na ni mwanga, naweka mipaka hata kuona. Awe rafiki yako kumbe ni mnafiki, naweka mipaka hata kuona. Awe anajifanya mko wote kumbe hamko wote, naweka mipaka.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sijasikia amina yako. Haleluya. Wawekewe mipaka wasiwekewe? Nauliza, wamekuumiza vya kutosha, wawekewe mipaka wasiwekewe? Sababu moja maalum ya kuwawekea mipaka ni kwa sababu wanataka ufe mapema. Wanataka ufe warithi mali yako, wanataka ufe warithi mkeo, wanataka ufe warithi vitu vyako, na ni lazima mpaka uwekwe. Mpaka utakaa katikati yako na wale wote wanaokuonea. Na uzuri Mungu anasema ishara hiyo Elewa. Mungu anasema ishara hiyo ya mipaka. Unakataa kuongea shauri yako.
Ishara hiyo ya mipaka, ishara hiyo ya mipaka haitaanza mwezi ujao, hapana. Haitaanza mwaka ujao, hapana. Haitaanza mtondogoo, hapana. Ishara hiyo ya mipaka inaanza ke. Manake ni nini? Mungu akiwawekea mipaka hautawaona milele. Wengine watazamia makaburini, wengine wataingia kwenye majeneza, wengine wataishia mikoani. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote aliyekaa kwenye nafasi yako ambaye anazuia usikalie nafasi yako, naweka mipaka katikati yako na yeye, aondolewe ili wewe uingie. Depozi kadabakanda. Ishara hiyo I na A za K.
Yaani, sikiliza nikuweke sawa. Tatizo lako wewe hulielewi neno. Nataka nitoe kichwa chako fangasi. Lazima ujue neno la Mungu limesemaje. Ukilielewa hilo litakusaidia. Kuna watu utakuta hawakutaki tena. Acha kujipendekeza.
Mungu ameweka mipaka tayari. Zabozi katandabayanda. Kuna watu utakuta kwamba hauna hamu nao, hutaki kuwapigia simu, hutaki kuchati na wao. Elewa kwamba ishara imeanza. Elewa kwamba ishara imeanza. Elewa kwamba ishara imetangulia. Elewa kwamba umeiona ishara. Sema fire.
Wewe tatizo lako, Mungu akiongea uelewi. Unakuta unaenda kwa mtu, unabisha hodi, yupo lakini haitiki, na unajilazimisha. Kumbe Mungu kashaweka mipaka kwamba huo ushoga uishie pale, maana ushoga wenyewe ni wahovyo, ushosti wenyewe ni wahovyo. Na ninaomba Mungu, tuko mwezi wa saba, marafiki wako saba ambao ni wanafiki
Wawekewe mipaka ya haraka haraka usiku wa leo. Wawekewe mipaka ya haraka usiku wa leo. Kuna watu wanashangilia nisukuma kwako, naileta kwako, naileta kwako, naileta kwako, ya. Pokea.
Hey, mwambie jirani yako amenisumbua mno. Mwambie mtu amenisumbua mno. Haiwezekani watu wanaweza wakakuwekea mipaka. Ni aibu sana. Narudia tena, na japokuwa hautalipenda neno hili, lakini ngoja niliweke kwako. Niliamshe dude nisiliamshe? Nasema ni aibu mno, ni aibu mno. Narudia, ni aibu mno mtu mzima kufa kuzikwa na hajatumia gesi. Aibu. Yaani hujawahi kuwasha gesi hivi. Mtu mzima miaka Kuja uso unalo shoga yangu limekuganda. Mimi nataka nikusaidie. Kuna vitu vingine havipo mbinguni. Mbinguni kuna tanuru, ila haipo gesi. Gesi ya baba. Sio kwamba unaamka asubuhi mara umepanga hivi hivi, unaamka asubuhi unakuta unalipa pembeni na mafiga matatu, unaamka asubuhi unainama, yaani kila ukitaka kupika chai mpaka uabudu, mpaka upige magoti. Alafu
Walioweka huo mpaka nawekea mipaka na wewe nakuvusha kwa jina la Yesu. Watu 15 sema fire.
miaka hii maandiko inasema Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Yaani kwa Yesu hakuna kupungukiwa. Mbona amina imechoka hivi? Kwa Yesu hakuna kupungukiwa. Baba, kwa Yesu hakuna kupungukiwa. No baba, kwa Yesu baba hakuna nini?
Pungukiwa.
Hakuna kupungukiwa. Lazima ujue lugha ya kirokole. Ujue lugha ya kirokole. Mtu akija kwako anakuambia nipige picha na simu yako, na unajua kabisa una tochi. Ujue lugha ya kirokole, ujue sound za kirokole. Mwambie simu yangu haina chaji, na unajua ni ya tochi, haina chaji, kesho nitakushtua.
Lazima uelewe lugha ya kirokole. Kwa Mungu hakuna kupungukiwa. Kwa Mungu hakuna kupungukiwa. Wanaoshangilia wapokee rafuzi hii. Kwa Mungu hakuna kupungukiwa. Kwa Mungu hakuna kupungukiwa.
Wewe unaongea ongea vitu vya ovyo. Lazima ujue lugha ya Mungu. Oh, sina simu ninayo ya tochi imefutika na babendi haina namba. Elewa vizuri. Lazima uelewe lugha ya Mungu. Kama uko hapa wewe ni binti hujaolewa, mtu akija kukuomba uchumba asije kukuuliza taarifa zako za zamani. Ndio maana huwezi kupata mtu. Mtu unakuja hivi, umewahi toa mimba? Kwa kweli nilitoaga.
Lazima ujue kutembea na majira. Maandiko inasema usiyakumbuke mambo ya zamani. Sijui kama kuna watu naongea nao hapa. Usiyakumbuke mambo ya zamani, tazama yote nimeyafanya kuwa mapya.
Wewe unafaa umwambie mimi bikira, na kwa taarifa yako kamuulize Mtume Nyaga anaelewa.
Akija huku ataelewa ama ataelewa. Lazima ukumbuke kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani.
Unatoa taarifa zote kama kunaandika kwenye gazeti. Kwa kweli nilikuwa na watatu baba. Wa kwanza Mwarusha, nilizaaga naye mtoto huyu.
Mimi nataka nikusaidie. Ikiwa Yesu ataweka mipaka leo, lazima ujifundishe lugha ya mbinguni. Ya zamani achana nayo, mapya yanalipa. Nasema mapya yanalipa, ya kisasa yanalipa. Nasema mapya yananoga. Acha mambo ya kizamani zamani. Mwambie jirani yako, acha mambo ya kizamani zamani. Nitandikie mtu bega, mwambie acha mambo ya kizamani zamani.
Unajieleza kwa mtu anakujua nje ndani na anakuacha, na umeshatoa taarifa zote. Mtu wangu wa kwanza alikuwa akamsukuma, na unatoa macho kama mbuzi amebanwa na mlango. Yaani unaweka nini? Unaweka kila kitu mezani. Hey. Mtu anakuambia wewe unanitaka mimi au unataka taarifa zangu?
Kama kuna mabinti ndani ya nyumba, mbona amina zimepelea hapa? Naongea na wewe, acha mambo ya kizamani, acha kukumbuka mambo ya kizamani. Hayo ya kizamani, Mungu anaweka mipaka katikati yako na mambo ya kizamani, usiyakumbuke tena.
Kuna watu wananielewa? Nione mikono kama unanielewa. Hebu mtolee jirani yako macho kama mbuzi. Mwambie jirani.
Mwambie jirani, haitakiwi mtu yeyote aijue password yako isipokuwa Yesu na mtumishi wake.
Wewe utatoa password kwa kila mtu. Password zako zina kila mtu. Password zako zina kila mtu. Madhabahu kazi yake ni nini? Madhabahu, kazi ya madhabahu ni mahali madhabahu inawekwa ili wewe ukajimimine hapo. Ukajimimine kwa mchungaji wa hiyo madhabahu, awe na taarifa zako kusudi ya kuombea. Sasa unakuja kumtolea mtu password zako zote. Hivi dada nikuulize, umewahi kupata ujauzito? Kwa kweli swali ngumu, ila nimewahi kuaga watoto watatu. Hata kama mtu alikuwa anataka kusema ndio, na watatu baki mwenyewe naishia hapo.
Wangapi wananielewa? Inua mikono, sema kila taarifa ya kizamani zamani kuanzia kesho naiwekea mipaka.
Hata kuna shuhuda zingine hutakiwi kutoa. Mama moja pale Arusha aliponyagwa ukimwi na ni mzuri kama chakula. Mzuri kama chakula. Yaani aliponyagwa ukimwi, mume wake alifariki akaponywa ukimwi. Yaani mama mzuri, unajua mzuri? Wewe nitolee macho tu kama TBC mzuri. Yaani pale pale uponyaji tayari ukaingia, alafu akatokea mtu tajiri, mtu mwenye fedha, mtu mwenyewe tu akiingia kwenye maisha yake. Yaani Mungu alikuwa amemuona, Mungu alikuwa amempiga torch, akamuona hivi maombi yake, aliharibu mwenyewe, kashapona mambo ya kizamani akaja nayo. Kwa kweli Mungu ni mwema, usinione hivi, usinione hivi, nimetoka mbali mno. Mwaka 2008 nilikuwa na ukimwi. Tajiri kusikia hivyo hata hakusubiri, alienda kusema ulikuwa na, umesema ulikuwa na, yani hakusubiri taarifa kamili. Mambo ya kizamani yake ilimpoza.
Na kansa ya ziwa, anatakiwa ajue Yesu na mtumishi wake.
Wengine wote acha mambo ya kizamani. Sijui kama kuna mtu naongea naye hapa. Sijui kama kuna mtu naongea naye hapa. Kama unanielewa na huyu ndiye mchungaji wako, nakupa ofa, kimbia umsalimie. Mikono mitupu na kuomba, njoo umsalimie. Mwambie baba, uwe na password yangu. Kimbia umsalimie. Unajifanya hauelewi, password yako inafaa kuwa na babako. Hiyo password inafaa kuwa na babako. Hiyo password. Hiyo password inafaa kuwa na babako. Nitawaona watu vichwa ngumu, hamtaki kunyanyuka. Mungu anawaona. Mungu anawaona. Password yako inatakiwa kuwa na babako. Nakupa ofa, msalimie tu. Huyo ndiye anatakiwa aambie watu ulikotoka na ulikopita na yaliyokukuta, lakini sio wewe. Hapana, haitakiwi. Haitakiwi. Piga kelele, sema password yangu. Sema password yangu kuanzia leo sitaitoa kwa mtu mwingine. Password yangu hataielewa mtu yeyote, awe wa karibu awe wa mbali. Password zangu zimehifadhiwa. Piga kelele, sema zimehifadhiwa. Sema zimehifadhiwa. Ukishika huo mkono hautawahi ropoka ropoka mambo yako ovyo. Ukishika huo mkono hautawahi ropoka ropoka mambo ya ndoa yako ovyo. Hautawahi ropoka ropoka mambo ya biashara zako ovyo kwa watu. Kuna watu wanatafuta kuwa kile ambacho unakifanya Dar es Salaam. Shika mkono huo, chukua kujizuia, chukua kujizuia. Usitoe password yako kwa watu. Watu ni wabaya wapendwa, wanataka wakujue vizuri ili wakuaibishe. Amina yako haipo, narudia tena. Watu ni wabaya sana, wanatafuta ukaribu na wewe wakujue ili wakuharibie. Kataa kutoa password yako. Hey, naongea na watu hapa. Kataa kutoa password yako.
Hata kuna watu ambao unapaswa wasijue unakaa wapi. Muwe mnakutana tu Kariakoo na kwenye daladala. Upaswe kumwambia mtu kwamba naishi Temeke. Upaswe kumwambia mtu kwamba naishi Mbagala. Atakushusha hadhi.
Password yako ikae na Mungu na mtumishi wake. Wanaoshangilia hiyo password yako haitawahi ondoka. Wanaofurahia password yako haitawahi chukuliwa na mtu. Rimanda babo sakatarababa. Unaongea na watu 15 usiku wa leo, malaika aweke mipaka katikati yako na wale wanaokupiga vita. Hakuna kushangilia, narudia tena, usiku wa leo malaika aweke mipaka katikati yako na wale ambao wanakusema vibaya. Usiku wa leo malaika aweke mipaka katikati yako na wale wanaongea ubaya wako. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Ambaye hajafika kuchukua password kwa mkono wa baba, shauri yake. Simama kwa miguu yako. Ninataka mtu mmoja aende ofisi ya baba aniletee mafuta ya upako chupa mbili. Mtu mmoja alete mafuta ya upako chupa mbili. Mafuta ya upako chupa mbili. Inua mikono yako juu. Haujamaliza kusalimia, ninakuacha. Niko mbele mbele sana. Utatukuta mbele. Inua mikono,
sema kwa jina la Yesu. Kuna mikono haijainuliwa, nachoka kukuambia. Sema kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa nguvu, kwa sababu tunaweka mipaka na ishara inaanza kesho.
Sema kwa jina la Yesu. Yeyote anayenifuatilia ili aniaibishe, kwa jina la Yesu naweka mipaka. Yeyote anayeniwinda ili anipokonye nafasi yangu, naweka mipaka, naweka mipaka. Yeyote anayetumika kunishusha, naweka mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote anayenitakia misiba, kifo, Na kwenye tukio la siri, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo leo, piga kelele, sema leo leo, na ijulikane hakuna msiba, hakuna kifo, hakuna jeneza, hakuna kulazwa tutakapovuka mipaka hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini yote naweka mipaka. Hey, fanya mkono hivi, sema naweka mipaka. Nikitaja unasema naweka mipaka, sema naweka mipaka. Majini, nikisema unasema naweka mipaka. Majini, majini, wachawi, mauti, kuonewa, kifo, laana, kulazwa, aibu, magonjwa, presha, kisukari, kukataliwa, kuonewa, kuhangaika, kuadhirika, kansa ya damu, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa maradhi, ugonjwa wa maini, kulazwa, kuongezwa maji, kuwekewa diripu, kumeza vidonge. Leo leo sijakusikia,